Watu wanatengeneza mazingira makusudi. Binafsi inaniuma sana. Yaani unajua Ibenge kocha wetu ni kocha mkubwa sana. Ibenge ni kocha mwenye profile mzito sana. Sijajua kuna muda kwa nini anafanya makosa ambayo yani ni makosa marahisi. Kwa nini anafanya makosa ambayo yani ni madogo madogo lakini anakuwa anajirudia rudia.
Makosa gani?
Sikuona leo mimi umuhimu wa kuanza mtu kama Fofana golini. Hivi kwa tunakuja kucheza kwenye mechi na Yanga tunataka mechi kweli. Fofana wa kazi gani? Lakini kama haitoshi hivyo, hakuna mtu ambaye leo kwenye mechi ya leo ametupigisha shoti. Hakuna mtu ambaye leo amekuja kutuharibia siku kama Yoro Diaby na Akaminko. Yaani wameharibu kabisa. Yoro Diaby analazimisha kupiga penetration pass sio mara moja, sio mara mbili. Kila akipiga zile pasi anakosea, lakini bado analazimisha nataka azipige pasi hizo hizo. Kila muda anarudia pasi, yani anakosea sasa hivi. Pasi watu wana intercept, waki intercept bado anakuja anarudia tena pasi ile ile. Sasa ya kazi gani kurudia pasi kama hiyo?
Football.
Hakuna kwenye football nisikilize, ikitokea miss, yani umepiga pasi ya kwanza, umeona kabisa kwamba ile pasi umeikosea, huna haja kuirudia tena. Sijui umeelewa? Lakini leo Yoro amerudia pasi zile mara tatu. Kwanza ya kwanza Dube anampita usoni. Yaani Dube anapita kuna uso wake, hajamkaba, amemwacha aende. Akaminko hivi nyinyi niwaulize swali. Akaminko yule wa mechi ya Simba ndo Akaminko wa leo? Nyinyi mlioangalia mpira. Nyinyi ndo mlivyomuona, yani yule Akaminko wa Simba yule ndo Akaminko wa leo.
Sio kwamba Young Africans alikuwa bora zaidi.
Alikuwa bora kwa mchezaji gani bwana pale? Kuna mchezaji gani bora? Pale kuna mchezaji gani bora? Hebu bora pale nani?
Mwenezi unanikumbuka?
Pale nani bora? Hakuna bora yoyote.
Unanikumbuka?
Umeelewa? Point ni kwamba yani ametuzingua, yani Yoro na Akaminko ametuzingua sana. Big time. Wametuzingua sana. Wametukosea mno.
Kuna
Yani kila siku sherehe hizi zinakuwa ziko upande mmoja tu. Yani nchi hii sasa hivi wanafurahi na kwa hawa watu. Hawa watu wanafurahi wao kila siku. Kwani sisi tusiwapasue?
Hebu taja, kuna kocha Akaminko na nani?
Kocha amezingua kwenye swala kwanza, kuna wekaje Fofana kwenye mechi ya leo? Yani mechi kweli ya leo tunataka tumpasie Sikiliza, kwenye mpira kuna performance za wachezaji, umeelewa? Kuna performance za wachezaji kwenye mpira.
Hawa Yanga tuachie sisi. Hawa Yanga tuachie sisi.
Umesikia? Performance ya mchezaji ndo anapata namba. Mchezaji ambaye mpaka sasa hivi kuna nafasi ya golini, ambaye kila siku ana perform vizuri ni nani? Ni Aishi Manula. One against one ngapi ambazo Aishi Manula amewahi kuzisave kwenye mechi? Twende kwenye mechi na Simba. Twende kwenye mechi na Simba. One against one ngapi amesave Aishi Manula?
Hawa Yanga tuachie sisi.
Fofana leo anakuja anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Kikweli wanachofanya sio kitu kizuri. Wa pili. Si ndio wewe nimekwambia Akaminko pamoja na Yoro.
Pole kaka, pole kaka, pole kaka. Pole
Sogea huku baba, tukupime na pressure kabisa. Mpimene na pressure.
Ndio maana nikamwambia mpira mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Mimi kwenye simu yangu, yani kwanza mimi nimekuja nimeingia hapa kwenye jukwaa la 10,000 la VIP. Nikatoka nikaenda kule kufuata vibe la wanangu kule. Lakini toka dakika ngapi tunakuja kufungua goli. Hamna cha vibe, hamna cha kitu chochote. Nimetoka kila mtu anamtaja Yoro. Mashabiki, mimi simu yangu imeingia message zaidi ya 6. Zote nakuambia unamuona Yoro.
Pole kaka, pole.
Sijui umeelewa? Maana yake kila mtu anaona anachokifanya. Yoro Diaby leo ametuzingua. Sasa kama ametumbea City, ajue ametuangusha vibaya mno. Sijui wewe utanielewa nilivyosema. Kama ametumbea City maana leo ametuangusha vibaya. Na kama hajatumbea City, maana yake alichotufanyia leo sio kitu kizuri. Haiwezekani pasi moja unaipiga zaidi ya mara 6 na kila muda unaikosea pasi hiyo hiyo. Unairudia kazi gani? Kwa nini pasi hiyo unairudia? Penetration pass unajua kila muda accuracy yako ni mbovu. Kwa nini unaipiga mara kwa mara? Anang'ania kila mara, anapasia pasi kila muda pale. Huyu Akaminko anachelewa kuja kufanya marking. Anakuja kila muda, anapasia, anachukua Damalo pale katikati. Kwa hiyo Akaminko yuko late. Huyu inakuwaje? Wametuzingua bwana.